Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kuanza kutoa ripoti ya hii safari ya umishonari, naomba kidogo niimbe huu wimbo hapa. Tuimbe sote pamoja, na baada ya huu wimbo nitawapa habari ya safari niliyoifanya. Ni nyimbo za Kibembe namba ya 194. Amen. Tunaimba wimbo sote pamoja. Haleluya! Bwana awabariki sana. Mimi kufika hapa ni muujiza wa Mungu. Yaani mimi kusimama hapa leo nina furaha kubwa sana katika moyo wangu, sababu nasimama hapa kwa muujiza. Haleluya. Kama nilivyotoka hapa nikacha na wahaga kanisa kwamba tunaenda kwenye mkutano wa Injili. Amen. Na mkatufanyia mchango wa pesa za kwenda nazo. Bwana wabariki sana. Tulienda kwenye mkutano pale Kigoma Kimbwera. Haleluya. Pale tulikutana watumishi wa Mungu wengi sana, watumishi kutoka Burundi, kutoka Kongo ambapo alikuwa mimi, na karibia mikusanyiko yetu yote ya pale Kigoma na katika halmashauri tofauti tofauti na vitongoji tofauti tofauti. Kwa hiyo watumishi tu pale peke yake walikuwa zaidi ya 20. Amen. Alikuwepo mchungaji Mabembe kutoka Nyarugusu, mchungaji Bideto Ndabasa kutoka Nyarugusu. Nafikiri hao ndio ambao mnafahamu kwa haraka haraka. Amen.
Na wao pia walituma salamu zao nyingi sana. Napokea salamu zao. Bwana wabariki sana. Kwa hiyo pale mkutano ulianza na ushindi mkubwa sana. Amen. Kwa siku tulikuwa na ibada kama 4 hivi. Ibada tatu za ndani na ibada moja ya nje. Na sote tulikuwa tunakaa pale kwenye camp, yani kwenye kamp moja wa watu tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti na watumishi wote pale kwenye kamp moja. Haleluya. Kwa hiyo tulikuwa na ibada asubuhi sana, mapambazuko tuliingia katika ibada, tunasikia neno na kuomba. Amen. Ikifika mchana tunaingia tena ibada, neno na maombi. Ila ibada la mchana mara nyingi ilikuwa kama vile semina. Yaani mchana wanasema leo ni ibada tu la wanandoa. Alafu anakuja mtumishi mmoja anafundisha wanandoa, yani walioolewa na waliooa, jinsi ya kuishi katika ndoa, neno linasemaje, kitu kama hicho. Au ilikuwa tu ibada la waseja. Waseja wanakusanyika pale, wanafundishwa neno, jinsi ya kuenenda na maisha kama mseja na jinsi ya kujiheshimu. Kwa hiyo ibada za mchana nyingi zilikuwa hivyo, kule wanaita semina. Amen. Na ibada la jioni ilikuwa jioni ikifika saa 9 tunaenda kwenye mkutano wa nje, sababu ndio ilikuwa kama vile big principal ya pale. Na tukimaliza ibada la nje usiku saa 1 tena tunaingia ibada la jioni kwa ajili ya kuombea ibada la kesho pamoja na kusikia neno. Amen. Kwa hiyo ibada zote za nje wakasema tunakuachia wewe mtumishi kutoka Kongo, utatuhudumia ibada zote za nje. Amen. Kajaribu kueleza, hapana, mbona tulikuwa watumishi wengi, kwa nini mniachie mimi? Wakasema wewe peke yako ndio tuhudumu ibada zote za nje, sisi tutakusaidia hapa ndani ndani tu. Haleluya. Kwa hiyo wazee wakaniambia hapana, usikatae. Sasa unajua mtu akiwa kule na wazee wake, wazee wanakuwa kwa karibu yako pale. Mzee Mideta, mzee Mabembe wananiambia hapana, usikatae, wewe piga tu nje tu, haina shida. Piga zote mwenyewe. Amen, amen. Kwa hiyo tukaanza ibada la kwanza, Mungu alituonekania kwa hali ya juu sana. Haleluya. Hakika maombi mlioyaomba yalifanya kazi nilikoenda. Sababu kulitendeka mambo mengine hata mwenyewe najiuliza, huyu hii ni nini? Ni mie Langi au ni mtu mwingine? Amen, amen. Kwa hiyo kifupi, yaliyotendeka ni mengi katika ibada zote tatu. Upande wa uponyaji kulikuja pale watu wagonjwa wa kila namna, na watu wa Mungu akawaponya papo hapo. Amen. Walikuja watu ambao wako na magwata, yani hapa kuna vimba. Sababu Mungu aliniongoza akaniambia, ibada la kwanza nilipa watumishi wote wakawaombea. Ila nilipoenda kulala kwenye maombi, Mungu akaja akaniambia, ibada la pili na la tatu waombee wewe mwenyewe. Waweke kwenye mstari kama nabii vile, alafu waombee moja moja. Amen. Kwa hiyo ibada la pili na la tatu nikaita wagonjwa wote mjipange kwenye mstari. Kwa hiyo wote wakajipanga kwenye mstari. Haleluya. Kulionekana nguvu zimoja za ajabu sana. Amen, amen. Au watu wa vichwa kuuma, yaani unamwombea pale pale na kichwa kinaisha na anaanza kushuhudia pale pale. Watu wa magoti kuuma, unamwombea pale pale na anaanza fanya hivi na magoti yanaisha na anaanza kimbia. Amen. Huyo wa gwati kumwombea pale pale na hiki kikaisha. Yaani ilikuwa moja hali ya ajabu mpaka mwenyewe nikashindwa kuelewa. Amen. Kulikuja pale dada mwingine iko na mapepo, tukamwombea pale pale na pepo zake zote zikaisha. Kulikuja mwingine wa epilepsy, mpaka mwenyewe nilikuwa nasikia hoga wa kumwombea. Amen, amen. Sasa alikuwa mchungaji mwingine alikuwa ananishikia mic. Yeye akawa nikaona mtu ananishikia mic, ananikimbia kimbia. Ananishikia mic akawa ananiambia kwamba pale kwenye kulikuwa moto wa ajabu. Sasa nashangaa wewe kukula lungula na ule moto, ila mimi nilikuwa nafanya nikikusogelea unaniunguza, ndio maana nilikuwa ninakukimbia. Amen. Nikamwambia mimi huo moto mbona sikuuona? Akasema yeye ulikuwa moto mwingi sana, ndio maana nilikuwa ninakukimbia. Wewe epilepsy tukamwombea akaanguka hapo hapo na akapona. Nikasema huyu ni Mungu wa ajabu. Amen. Huyu dada wa kwanza ambaye tulimbatiza kimiujiza. Yeye mwenyewe anashuhudia ya kwamba alikuwa pale chini anasikiliza neno. Wakati mimi ninahubiri neno, yeye akaona aliingia katika ono. Ile ono alipoingia, mimi naendelea kuhubiri, sijui kama huku mtu aliingia kwenye maono. Yeye akaingia kwenye maono, akaona kama mfore ya kabambi na wanamwacha yeye mwenyewe kwenye hilo pori. Kisha akawa anasema, jamani, mbona tuko mkanisa vipi najikuta niko mpori hivi? Na yuko analia, Mungu nitaokokaje mwa hii pori? Alikuwa hajabatizwa, analia, Mungu nitaokokaje mwenye pori? Alafu akasikia sauti inamwambia, unapenda uokoke mwa hiyo pori? Akasema ndio.
Kama unapenda ukiwa mwiyo pori, wakati wataita pale watu wa kubatizwa na wewe uende. Sasa wakati kwa mwiyo maono na mimi nikaanza ita watu wa kubatizwa. Unataka kubatizwa? Na nikasema wewe dada njoo. Sasa yeye akafikiri kabisa namsema yeye kabisa. Na akatoka pale alipokuwa na akuja na kupiga magoti na kuanza kulia. Ndio akashtuka, kumbe siko mpori. Amen. Na pale pale akaenda kubatizwa. Haleluya. Hiyo injili ilikuwa na nguvu za kipekee. Baada ya kumaliza huu mkutano wa kwanza, Waislamu wakaja. Mkuu, sababu ili kitu chote kinamilikiwa na Waislamu. Wakasema eti injili yenu inatusumbua, injili yenu inatuuzi. Kwa hiyo tutawaonyesha kama sisi ni wanani hapa. Ilikuwa vita ndugu, huwezi amini. Sasa kabla ya hiyo kulikuja ujumbe kule kwenye chumba cha karama, sababu kulikuwa kikundi kingine cha watu kazi yao ni kuomba tu, ambao walikuwa tu wanaombea mkutano. Kule kukaja ujumbe ukasema ya kwamba mtumishi, tumeona wakati unahubiri pale mapepo mengi ya hapa imetobolewa tobolewa macho. Kwa hiyo zile pepo zilikasirika zikaenda kuambia wakubwa wao. Kwa hiyo ujiandae, kuna vita vikali vitakuja. Huo ujumbe ukatolewa kwa kanisa nzima. Kanisa likaanza kuniombea na kuombea mkutano wa Injili. Kufika asubuhi ndo sasa huyu mkuu wa Waislamu Shehe akaja. Akasema tutawaonyesha kama sisi ni nani. Injili yenu inatukera, injili yenu inatuuzi. Tukakutana sisi watumishi pale zaidi ya 20. Ili swala tutalifanyeje? Kidogo hoga ukaingia. Unajua vitisho vya shetani. Lakini watumishi wengine wakasema hapana. Sisi hatuwezi hata kuhubiri sababu Waislamu wanatutisha. Sisi tuhubiri tu. Mtumishi hubiri tu. Kidogo na mimi hoga, unajua huko kwenu. Nikamwambia jamani, mpatie mwingine. Wakasema wewe ndo wewe. Ikisi uliwatoboa macho, wewe ndo utaendelea. Amen. Nikamwambia sawa. Nikaingia na mimi nikaomba ale, nikaingia tena kumimbara siku hiyo ya sasa ya pili pale nje. Na sasa wale wazee walikuwa wananiunga mkono, huwezi amini. Yaani nikianza kuhubiri wote wanasimama. Yaani nikisema amina wote wanasema amina. Kulikuwa hali fulani ya umoja wa hali ya kipekee. Sasa hiyo siku ya pili nikasema hakuna mtu atatuzuia tusihubiri hapa. Wazee wote wakasema amina. Nikasema tutahubiri injili, mkubali mkatae. Amina. Hiyo siku ya pili ndugu, kulifanyika mambo ya ajabu. Ni vigumu kushuhudia yote. Amen. Nilipomaliza kuhubiri siku ya pili, aliyekuwa msomaji wangu anaitwa Mchungaji Dawson. Yule alifikaga hapa. Nafikiri mnamfahamu mchungaji wa Kasulu. Yule alilala usiku saa 9 akasikia kama vile kunakuja mpango unaweza mkatakata tumbo na kukata kiuno. Mtu analia saa vile mtoto kidogo. Nakufa mimi Mungu, nimefanya nini Mungu? Nimefanya nini Mungu? Mimi mbona nakufa? Ndiye alikuwa msomaji wangu wa Biblia. Kwa hiyo wakamleta hiyo saa 8 ya usiku kwenye room ambayo nilikuwa ninalala. Tukamwombea pale, baada ya dakika 5 akapona. Amen. Sisi tukajua hii ni zile attack ambazo wachawi walituahidia. Ila tukasema mtashindwa tu. Siku ya tatu nayo tukahubiri. Sasa siku ya tatu wakapanga vijana pale, wakasema wakianza tu kuhubiri, vijana mnaenda pale mnavuruga mkutano na mnavunja spika zao. Kwa hiyo wakati wakatupasha habari kwamba Waislamu waanza panga panga vijana hapa kwamba mkianza kuhubiri watakuja na kuvuruga spika zenu na kuharibu mkutano wote. Tulipopata hiyo taarifa na sisi tukapanga vijana wetu. Kwambia na hii kaeni kwenye kona zote. Hao vijana wa Kiislamu wakija mnapambana nao huko huko. Amen. Kwa hiyo kama ni ngumi zilie huko huko, lakini lazima tuhubiri. Na vijana pale wako mahiri na wao wakajipanga kwenye kona zote. Sasa mimi niko pale, injili ikaanza tena nikasimama. Yaani unahubiri ni Mungu mwenyewe tu. Amen. Nikakumbuka wazo likaja kichwani niko pale kwamba walio wengi hapa Kimbwela ni Watanzania, lakini wengi ni Wabembe. Wengi ni Wabembe waliokimbia zamani wako pale. Sasa nikawaza hawa watu watakuwa wengi ni Wabembe. Kwa hiyo hapa siasa ya kwanza, hata kwanza nijitambulishe wajue niko Mbembe. Sababu kwanza wakishajua niko Mbembe mwenzao, ile pressure itapunguka. Sababu hata mwenyekiti pale ni Mtanzania lakini ni asili ya Kibembe. Sasa siku ile ya kuhubiri nikasema siku ya tatu ndio anaandaa tupige. Mimi nikasema hawano anwana mabondo ano. Nikasema kwa Kibembe. Kusikia kijana wao kwanza akasema, "Je, ubone mbondo? Ole mtu." Nikasema nile mtu. Na yeye akasema ino nile mtu watu iko biwa leo. Na akatoka akaenda. Amen.
Tukahubiri siku ya tatu nayo tukamaliza. Amen. Kasema da, Mungu ndio alinitembelea nijijulishe kama niko mbele hapa. Amen, amen. Kwa hiyo tukaenda Kasulu. Kasulu ndugu, kule tulifanya ibada za ajabu sana. Amen. Yaani namna Mungu aliyotenda hadi mwenyewe nikashangaa. Kulikuja wagonjwa sijui niseme wa aina gani. Alikuja baba mmoja iko miaka 6 anatembelea mabeki, hajawahi kutembea mwenyewe. Miaka 6. Wakamleta, wakaenda kumwambia kuna mtumishi wetu kutoka Kongo, wewe njoo tu utapona. Kwa yule baba akaja na ile imani miaka 6. Nilimwombea dakika 5 baba akatupa mabeki. Amen. Na akaanza kutembea mwenyewe. Sasa mimi mahali nilikuwa naangalia, sababu mimi sijawahi kuombea mtu wa mabeki na anatupa mabeki. Nikasema hii ni mara ya kwanza. Eske huyu mtu anapona kweli kweli? Mimi huyo tena sema au ni ile pressure pressure tu, ile vurugu vurugu anatupa tu. Lakini anaweza akawa akapona. Sasa ingine roho ikasema au hajapona huyu. Miaka 6 hivi dakika moja tu. Hata kwa tutaangalia kesho kama ataendelea hivi. Amen. Ila wale watu hawajui kama na mimi ndani niko na maswali. Kufika kesho anatembea tu. Hata kwa tuangalie kesho yake. Kufika kesho yake anatembea tu. Sauti ikaniambia amepona. Amen. Nikasema wow. Kweli Mungu wa Abrahamu ni wa ajabu. Hawa watu wa mapepo wa deliverance walikuja wengi na wote Mungu akawaponya. Wadada wa Kasulu na wandugu wa Kasulu wakasema huu ni muujiza wa ajabu. Amen. Kwa kuniaga walifanya sikukuu. Wakafanya fete pale, wakaandaa chakula kingi sana. Wakanitengenezea na keki nzuri sana kubwa. Amen. Wakanipa na mazawadi, nyimbo za kuniaga, vitu vingi kama hivyo. Haleluya. Baadaye tukatoka Kasulu tukaenda Kanazi, nako tukafanya ibada pale Kanazi. Sasa pale Kasulu wakati nafanya zile deliverance kwa wale watu wa mapepo, wachawi Kasulu kuko wachawi huwezi amini. Walikuja usiku wachawi zaidi ya 100. Na ninaona jinsi wanakuja katika ulimwengu wa kiroho. Wanasema yeye ni nani yeye? Yeye ni nani yeye? Tutamuonyesha. Amen. Lakini Mungu akanisaidia huo huo usiku wote wakasambaratika. Baadaye tukamaliza ibada za Kasulu nikarudi Kigoma. Ili sasa niende kwa ndugu Stago. Nasaulika jina ile kijiji tena. Kama nyuma kidogo pale ya Lugunga, voilà. Pale ambapo tulifungua kanisa mimi na mchungaji Denis. Nafikiri mnakumbuka hilo. Tuliambia kwamba kuna kanisa tunacho tumefungua Tanzania. Kwa hiyo yule mtumishi akasema, nyinyi mmekuja hapa mkafungua kanisa, alafu mkarudi Kongo hamja hata kusalimia kanisa mliofungua. Hebu njoni, usirudi Kongo bila kufika kutuaga. Angalau utubiri hata siku moja. Amen. Na kweli mimi nikawaza, sasa tunafungua kanisa Lugunga, tusiende hata kuwasalimu hapana. Acha nijitahidi niende. Kumbe shetani anaangalilia pale. Kwa hiyo ndugu akaja, nikamwambia ndugu, mimi hii kazi nilizofanya fanya nyingi, shetani ananiwinda. Akasema hakuna shida mtumishi, twende tu. Shetani hataweza kitu. Akasema sawa, twende. Tukapanda gari. Amen. Shetani ni mbaya sana eh? Mbaya sana. Tulishakuwa kwenye kambi ya jeshi, kuna kambi moja pale ya jeshi pale inaitwa kambi ya JKT. Amen. Tuko ndani ya gari sote vizuri tu, tunapiga story vizuri tu. Nikasikia kukiti chenye nilikuwa ninakaa, sababu mimi nilikuwa upande wa dirisha, ndugu Stago katikati na dereva hapa na watu wengine huku nyuma. Amen. Pale kwenye nilikuwa ninakaa, kulilia mlipuko sijawahi kuamini kama ilikuwa nini. Ulilia pale pum, na moto ukawaka pum, na gari inatembea. Amen. Mimi kutaka kusukuma mlango, mlango nakataa. Nguo yangu inaanza kungula biashara. Nikapitisha mkono nyuma ya dirisha, nikafungua, nikajitupa kule. Hujui sasa kama utajigonga kunini. Kwa hiyo ilibidi nijitupe. Ndugu Sabo na yeye akasukuma dereva nao wakajitupa. Amen. Waliokuwa nyuma yetu sasa kutoka kwa madirisha, wamoja walikatika huku, wengine wakaumia huku. Amen. Na gari yote ikalungula pale pale. Na vitu vyote vilikuwa ndani ya gari vyote vikalungula pale pale. Amen. Lakini sisi tulitoka safe. Haleluya. Mimi sikuumia fasi hata moja. Yaani nilijiangalia mimi mwenyewe sikuumia fasi hata moja. Amen.
Hata moja. Ndugu Stany naye hakuumia nafasi hata moja. Waliokuwa nyuma yetu ndio ambao waliumia. Watu wakasema nyie hamkuumia, na sisi hatukuumia sababu tuko na Mungu wetu. Haleluya. Bwana wabariki sana kwa maombi yenu. Safari za injili ni ngumu sana na shetani hazipendi, lakini sisi tutaendelea kutafuta kondoo wa mwisho. Tutaendelea kuhubiri, iwe nini iwe nini, tutaendelea kuhubiri. Hatuwezi hata sababu ya vitisho vya shetani. Kwa hiyo tukatoka hivyo seso na wenye afya njema kabisa. Nikafika Lugunga pale nikahubiri siku moja, kesho yake nikapanda gari nikarudi. Tukapita pale kwenye ile gari nikaangalia kwenye dirisha, watu wanaongeza, jamani, ni gari hapa. Ile gari nimefanya ajali pale. Watu wameungua. Nikaambia watu hapana, watu hawakuungua, mimi nilikuwa ndani. Hajaungua mtu hata mmoja. Mimi nilikuwemo na nilikuwa siti ya mbele kabisa. Na mahali nilipokuwa mimi ndio umetoka mlipuko. Hajaungua mtu hata huyu. Na mimi nimetoka hivi hivi nilivyo, sijaumia popote. Amen. Watu wakasema, ah, huo ni muujiza. Nikamwambia, ni muujiza wa Mungu wa Abrahamu. Haleluya. Kwa hiyo ndugu wakawa wananipigia simu kutoka kila kona, pole pole pole, jamani pole, haujakufa. Nikamwambia siwezi kufa haraka. Bado kazi ipo nyingi sana ya kufanya. Amen. Nikamwambia ndugu, mimi nimepita katika mengi sana sana, kama ni maji nimezama, kama ni marisasi nimewekewa hivi, kama ni moto, yaani siwezi kufa sasa hivi. Mimi sio wa kufa, bado kuna kazi ya kufanya. Amen. Kwa hiyo tukafika Kigoma pale, wakataka kunipa mimbara, nikamwambia siwezi, nimeshachoka sana. Alafu nikawa baki na swali moja, nitarudi Kongo namna gani? Sababu nikirudi kwenye maji, si ndio yale majini sasa yatasema okay, anakuja kwetu. Lakini nikasema nitaenda hiyo hiyo njia ya maji. Kwa hiyo nilipanda kwenye boti na roho haina amani, roho inatetemeka. Nikamwambia wachungaji, jamani, mniombee, mimi siwezi enda kwa gari, mzunguke hivi Burundi, Burundi, Uvira, Uvira. Ah, nimechoka sana, mimi nitaenda hii ya maji. Ndugu zangu, tukaingia kwenye boti, tukatoka Kigoma vizuri tu tukaja tukafika Nyanza pale vizuri tu. Kutoka sasa Ubwari ishakuwa usiku, kufika hapa Baraka, tunaanza ona matala ya Baraka ile, kulikuja pepo, walikuwa wanaita kaskasi, na boti tulikuwa ndani inabeba plus de 200 tonnes de ciment. Ina maana ina uwezo haraka wa kusambuka mara pili, na passenger nilikuwa mimi mwenyewe tu. Sasa hiyo kaskasi, wale madereva wakasema, hey, kaskasi, mchungaji simama uombe. Mchungaji simama uombe, sababu bila maombi hapa tunakufa. Sababu kuna boti yao nyingine ambayo ilipigwa na kaskasi na ikapasuka na watu wote wakafa. Kwa hiyo ile picha ikaja, wakaniambia hapa usipoomba tunakufa. Na mimi hoga ukaingia. Nikasema da, mimi naona hapo kabisa. Mama, kifo ajali ya majini ni mbaya sana eh? Sababu kama vile huna msaada, basi nani atakusaidia? Baba yako hawezi kukusaidia. Mama yako hawezi kukusaidia. Mchungaji hawezi kukusaidia. Marafiki huko wewe peke tu. Yaani mwenyewe anakusaidia hapo ni mmoja tu, ni Mungu. Sasa kitu ambacho kimenishangaza wakati tuko mwiyo shida, kumbe huyu bwana naye huku Mungu akamtembelea eti aniombee. Na yeye hajui kama tuko maji. Ile Mungu tu alimwambia ombea sana rafiki yako. Amen. Na hakukuwa anajua tuko maji. Vile tulikuwa kwenye hali ngumu sana. Na boti kila saa kuzunguka zunguka. Sababu tunaona boti eti upepo ukishinda sana ile motel, huwezi kazi, inabidi boti ifanye nini? Izunguke. Kwa hiyo tulikuwa tunatembea hapa na pale, tena inazunguruka. Hapa na pale dereva anakaza, anashindwa, tena boti inazunguruka. Kwa hiyo tulipofika pale tile, akashindwa, tena boti ikazunguruka. Ule dereva akasema, mchungaji, omba Mungu. Yaani hapa omba Mungu. Jamani, nikasimama nikasema, wewe maji uliumbwa na Yesu Kristo, na mimi ni mtumishi wa Yesu Kristo, ninakuamuru kwa jina la Yesu, tulia. Mimi niko juu ya maji haya, natoka kwenye kazi ya injili ya Yesu, na wewe maji huwezi nisumbua. Na kuamuru kwa jina la Yesu, tulia, nitembee salama, nifike nyumbani salama. Maji tulia. Ule dereva akaniambia, mchungaji, endelea na maombi bado. Amen. Baadaye nikasikia faraja moyoni mwangu inaniambia mtafika Baraka salama. Ambia dereva mtafika Baraka. Baadaye nikamwambia dereva tutafika Baraka.
Akasema kweli? Nikamwambia hey, tutafika Baraka. Akaniambia sawa. Ndugu zangu, tulipigwa na upepo kwa rehema ya Mungu, sikuingia tu mwa hii eleba ya hapa kuporo, na ule upepo ukakatika. Wote wakasema da, hivi wewe unasali kanisa gani? Ndio ilikuwa swali ya kwanza. Nikamwambia sisi tunaitwa waaminio. Sababu kule Tanzania ujumbe wanaitwa waaminio. Nani kule, yani ni waaminio tu. Ukisema waaminio maana yake ce sont les croyants du message du temps de la fin. Kwa hiyo ndio wanaitwa waaminio. Kwa hiyo mimi nikamwambia sisi ni waaminio. Akasema da, hilo kanisa lenu bwana, ningelijua hilo ningeenda kutazama mnaishije huko. Amen. Kwa hiyo kifupi, hiyo ndio ripoti ya Injili. Kuna walioamini wakabatizwa na kuna waliopona. Lakini haya yote naamini ni kwa msaada wa maombi yenu. Sababu na mimi kila saa ilipokuwa ngumu nilikuwa napigia mchungaji hapa. Mwambia mzee, mnikumbuke kwa maombi huko hali si nzuri. Na hivyo tukiwa Kasulu nilipigwa bomu masikio ikaziba. Ila hii sikwambia mtu. Kabisa sisikii mpaka uongee nguvu ndio ninasikia. Nikasema da, asema no makoma tu chiba ono. Msio itabidi. Nikasema ila hii sitaambia mtu. Nikakaa hivyo kukaribia siku 4 hivi. Nasikia kwa shida sana, nasikia sasa vile masikio mko kitu. Lakini haiumi, haifanyi kitu, lakini mko unasikia masikio mko kitu kinakufinya masikio. Kwa hiyo nikaomba pamoja na nikanunua na dawa pia ya kuweka. Baada kama ya siku kadhaa masikio nayo yakafunguka. Kwa hiyo hapa niko hapa masikio yako vizuri kabisa. Amen. Kwa hiyo ndugu zangu, Bwana awabariki sana. Kanisa la Kimbwela kwa mchungaji Nyonzima limetuma salamu sana. Kanisa la mchungaji Mabebe Mongola limetuma salamu. Kanisa la mchungaji Bigeto Dabasa limetuma salamu. Kanisa la Pastor Jefta Sunzu limetuma salamu. Kanisa la Pastor Raivan limetuma salamu. Kanisa la mchungaji Ibrahim limetuma salamu, na salamu zingine nyingi sana ambazo siwezi kuzitaja zote. Kifupi, mikutano yote tuliyohudumu wametuma salamu nyingi sana. Na mwezi wa 11 kuna mkutano mwingine, yaani mwezi wa 11 kuna mkutano, na mwezi wa 12 kuna mkutano mwingine. Kwa hiyo wakaja wanasisitiza, jamani, tunahitaji mje tena, msikose kwenye hiyo mikutano. Amen. Kwa hiyo ndio hivyo wapendwa, bado tuna haja ya maombi yenu. Amen. Na mimi binafsi nashukuru kwa kuniombea, sababu nafikiri bila maombi yenu sijui ingekuwaje. Haleluya. Na omba mniruhusu tena niimbe kale kawimbo kameniingia sana rohoni. Ilikuwa sakombie tena ndweto lokendorose sana na tuimbe tena, sababu Mungu